Game haikuwa rahisi, game ni ngumu na siku zote hakuna mechi rahisi, hakuna mechi rahisi, lakini niwapongeze wachezaji, tulihitaji alama tatu na ndizo zilikuwa kwetu ni muhimu na tumezipata. Haijalishi tumezipata kwa namna gani, lakini tulihitaji tupate na alama tatu na tumezipata. Kwa hiyo tumetimiza yale ambayo tulihitaji kuja kufanya Kigoma. Fikiri kwanza kila mtu anasema njia ya penalti, penalti. Kwa yani penalti sio goli, watu wanachukua ubingwa kwa ajili ya penalti. Sema tumepata goli, usiseme kwamba kwa penalti. Tumepata goli kipindi cha kwanza na tulideserve kupata goli. Kwa hiyo ni muhimu kwetu sisi kupata pointi tatu pale.
Mechi dhidi ya Mashujaa ambao wapo katika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi ya NBC huwa ina ugumu kiasi gani kukutana na timu ambazo zipo kwenye zoni hiyo?
Ya, ni kweli unapokutana na timu ambayo yuko chini siku zote inapambana kwenda kujinasua, na ukiangalia Mashujaa ni timu ambayo ukiangalia kikosi chao sio ambacho walicheza nacho ligi. Zaidi ya wachezaji 18 wameingiza, na maingizo mapya, wachezaji ambao ni wazoefu, wachezaji ambao wanaijua ligi ya Tanzania. Tulijua mechi itakuwa ngumu kutokana na uwezo wa wachezaji wale ambao Mashujaa wamewachukua na uzoefu waliokuwa nao. Lakini yote kwa yote kwetu sisi imekuwa ni faraja kwa kuweza kupata alama tatu katika uwanja wa Kigoma. Of course unaweza kusema chache, lakini kwetu sisi nafikiri nafasi zimetengenezwa nyingi, hasa kipindi cha kwanza tungekuwa tuko makini, tungeweza kupata goli zaidi ya moja au goli mbili. Lakini vile vile pichi kama unavyoiona haikuwa rafiki sana, mipira mingi tumecheza kwa juu. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata alama tatu. Nafikiri hilo ni kwa upande wako, lakini sisi nafikiri tumecheza vizuri. Kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri sana kwetu sisi. Mashujaa timu nzuri, Mashujaa timu nzuri, hamwezi kuwa ni timu ambayo inaweza kuwashambulia wakati wote, na wao lazima waje kwetu sisi. Sio kwamba ni timu ambayo ni ya mtaani, timu ya Premier, timu ambayo ina nguvu na kila kitu. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo. Huwezi kucheza muda wote peke yako, lazima mwenzako naye atacheza. Yote kwa yote sisi tumeibuka na pointi tatu, ndio kitu muhimu kwetu sisi. Tuna ratiba ngumu, tuna kama siku 10 au 12 kwa mechi sita, mechi ngapi? Kwa hiyo kila ukiangalia baada ya siku mbili tuna mechi. Ndio kwanza tumeanza safari yetu ya hiyo ambayo ni ngumu. Tunashukuru siku zote ukianza vizuri mwanzoni unaweza kwenda kumaliza vizuri. Kwa hiyo tumeanza vizuri, tunajipanga na Tabora na kwenyewe tukafanya vizuri tena. Na hatukuwa ni sisi pekee yetu, hata upande wa pili wenyewe walikuwa wanafanya maamuzi. Kwa hiyo kama yanatokea makosa lazima mshtue mwamuzi, ndio mchezo wa mpira ulivyo. Duniani kote ndivyo ulivyo.
Yote kwa
Cha kwanza kabisa, kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba wa mkoa wa Kigoma. Kwa kweli wametupa support kubwa toka tumefika hapa. Wametupokea vizuri sana na kwa kweli na sisi tuliwaambia tuweze kuangusha, lazima tuweze kupata alama tatu na tumefanikiwa. Sasa tunakwenda Tabora. Kwa hiyo niombe mashabiki wa Tabora waangalie jinsi mashabiki wa Kigoma walivyofanya. Na sina wasiwasi na mashabiki wa Simba walioko Tabora, watatupokea vizuri na watatupa support vizuri, na sisi tunawaahidi kwamba hatutawaangusha, tutahakikisha tukafanye kile kitu ambacho Simba wanahitaji wafanye katika uwanja wa Tabora.